Nzuri sana. Basi twende katika ujumbe wetu wa siku ya leo. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya wema wako ambao umekuwa juu ya kila mmoja aliyejihudhurisha katika ibada hii siku ya leo. Roho Mtakatifu katuhudumie kipekee mahali hapa siku hii ya leo. Wapo watu wako ambao Bwana wamekuja mbele zako Mungu wakiwa ni wahitaji, basi kwa Roho Mtakatifu ukatuhudumie na tuweze kuona kila mmoja mizigo ile ambayo ilikuwa juu yake Bwana akiiwacha katika madhabahu yako. Asante kwa sababu Roho wa Bwana uko mahali pa sasa kwa ajili ya kutuhudumia sisi wote katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo linasema mkono wa Bwana wenye uweza. Mkono wa Bwana wenye uweza. Yoshua sura ile ya 4 na mstari ule wa 24. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 4 na mstari ule wa 24. Maandiko yanasema watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu. Mkono wenye uweza. Uweza ni nini? Neno hili uweza halitumiki sana katika lugha ya kawaida ya Kiswahili, lakini ni neno ambalo linatajwa mara kwa mara katika Biblia. Neno uweza. Kwa Kiswahili tumezoea neno uwezo. Uwezo na uweza ni maneno mawili tofauti. Uweza ni nguvu za Mungu, yaani mambo ambayo anaweza kufanya Mungu peke yake, hakuna mwingine anaweza kuwa na uweza. Mwenye uweza ni Mungu peke yake. Sisi wengine tunaweza kuwa na uwezo, tunaweza kuwa na uwezo. Sasa tofauti na uweza na uwezo, uwezo una mipaka, una mipaka. Mtu anaweza kubeba uwezo wake ukawa ni labda kubeba kilo 10, ameishia hapo. Uwezo una mipaka. Mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuwa na fedha kiasi fulani, uwezo wake umeishia hapo. Nguvu zake, uwezo wake unaishia mahali fulani, Sauti yake, uwezo wake unaishia, lakini uweza hauna mipaka. Haleluya! Kwa hiyo uweza tunauona huo ukimwakilisha Mungu peke yake, hakuna mwanadamu ana uweza. Wanadamu tunakuwa na uwezo. Sasa tunaweza kuona sasa katika Biblia neno hili uweza likitumika likimaanisha nguvu za Mungu zisizokuwa na mipaka. Pale Yesu kwa mfano anaposema katika kitabu cha Yohana kwamba yeye aliutoa uhai wake mwenyewe wakati ule aliposulubiwa pale msalabani, akatoa uhai wake pale msalabani akafa. Anasema Yesu katika Biblia kwamba aliutoa uhai wake mwenyewe, hakuna aliyemwondolea, kwa sababu anao uweza wa kutoa uhai wake na tena anao uweza wa kuutwaa tena uhai wake. Hizo ni nguvu za kimungu, kwamba Yesu alifanya mwenyewe hivyo kwa kusudi kwamba autoe uhai wake, akafa msalabani, lakini pia akautwaa tena pale alipokuwa amefufuka. Huo ulikuwa ni uweza wa Mungu. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Tunaona hapo maneno yake Yesu mwenyewe. Ndipo saa Baba anipenda kwa sababu Na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza. Angalia hilo neno, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa nguvu zile za Mungu ambazo hazina mipaka ndizo ambazo anazo Yesu, yeye peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye ana uweza. Uweza unapatikana kwa Mungu peke yake. Uweza anao Yesu peke yake. Wengine wote wana uwezo. Amen. Hata shetani ambaye watu wanamwogopa, shetani ana uwezo, hana uweza. Na uwezo wowote ule unapatikana kwake yeye aliyetuumba. Ukiona mtu ana uwezo fulani, uwezo huo hakuupata kwa nguvu zake mwenyewe. Uwezo huo unatokana na Mungu aliyetuumba, anatupatia kiasi fulani cha uwezo wake ili kitusaidie sisi katika maisha yetu haya tulio nayo na kuweza kuyamudu mazingira tulio nayo. Anatupatia ka uwezo fulani hivi ili tuendelee kuishi. Amen. Lakini kwake yeye kuna uweza, kwetu sisi kuna uwezo ambao una mipaka. Una mipaka. Wanadamu tunazo akili na tunao madaktari ambao wamepewa maarifa kwa uwezo wa Mungu, kwa kuweza kuwa na maarifa ya kuweza kuwatibu watu na kuwaponya watu, lakini uwezo huo una mipaka. Ndio maana madaktari katika ujuzi walionao wanaweza wakapima mtu akaona kabisa kwamba huyu mtu ana malaria, huyu mtu ana ugonjwa fulani, na wanajua kwamba ugonjwa ule akipewa dawa hii, hii dawa inaponya, na watamwanzishia matibabu huyu mgonjwa baada ya kuona uchunguzi, wamefahamu kwamba ana matatizo fulani. Lakini bado wanadamu hawana uwezo. Uwezo wao unaishia, una mipaka. Hawana uwezo wa kuhakikisha kwamba mtu huyo lazima apone ugonjwa alionao kwa sababu umempatia matibabu. Ndio maana bado watu wanatibiwa na bado mtu yule atafariki, kwa sababu wanadamu wana uwezo, hatuna uweza. Amen. Kwa sababu hiyo maandiko yanaposema ya kwamba mkono wa Bwana wenye uweza, maana yake ni kwamba utendaji wa Mungu usiokuwa na mipaka. Amen. Maana mkono ndio ambao tunatumia kufanya mambo mbalimbali. Sasa Mungu naye anao mkono wake wenye uweza. Huo mkono wa Mungu, huo utendaji wa Mungu hauna mipaka katika jina la Yesu. Na leo mkono wa Bwana wenye uweza uko mahali hapa. Mkono wa Bwana usiokuwa na mipaka upo katikati yetu siku hii ya leo katika jina la Yesu. Amen. Huenda umepita kwa wanadamu wenye uwezo, umekwenda kwa wanadamu wenye uwezo, madaktari, umekwenda watu wenye uwezo wa kipesa wameshindwa kukusaidia, umekwenda sehemu mbalimbali, ulikokote ulikopita ni kwenye watu wenye uwezo. Leo uko mbele yake ambaye anasema mkono wake Bwana unauweza. Maana yake ni kwamba uko mbele zake yeye mwenye uweza usiokuwa na ukomo katika jina la Yesu. Yeremia sura ya 10 na mstari ule wa 12. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 10 na mstari wa 12. Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Kwa hiyo Mungu alipoiumba dunia aliiumba kwa uweza wake. Ndio maana hakuna mwingine ambaye anaweza kuiumba dunia. Vinginevyo wanadamu leo wangekuwa wameziumba dunia za kwao wakahamia huko, lakini hakuna mwenye uweza wa kuumba dunia, ni Mungu peke yake. Yeye ndiye ambaye kwa uweza wake Aliumba dunia na hakuna mwingine ambaye ana uweza huo wa kimungu wa kuumba dunia ya kwake. Lakini sio hilo tu, maandiko pia yanasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu. Injili yetu hii ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ni nguvu ya Mungu isiyokuwa na mipaka. Injili, Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Kitabu cha Warumi 1 na mstari ule wa 16. Uweze kuona jinsi ambavyo hii Injili ambayo watu wengi leo hawaijui, hii Injili ambayo leo watu wengi hawajaiamini ni uwezo wa Mungu. Warumi 1:16. Hapo Paulo mtume anawaambia Warumi, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maneno haya ya Mungu ambayo tunayangalia katika Biblia ni uweza wa Mungu. Watu wengi leo hawajafunuliwa, hawajajua. Laiti watu wangalijua kwamba Injili ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, ni nguvu ya Mungu iwezayo kuponya magonjwa, ni nguvu ya Mungu isiyokuwa na mipaka. Injili. Oh, leo watu wangekuwa wanaikimbilia Injili. Leo watu wangekuwa wanakimbilia neno la Mungu, lakini mambo haya yamefichwa, yamefumbwa machoni pa wanadamu wengi, hata wasijue kwamba Injili hii ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ni nguvu za Mungu zisizokuwa na mipaka. Hili ni neno ambalo lina uwezo wa kufanya mambo yapitayo fahamu za wanadamu, mambo yapitayo akili za wanadamu, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Leo unaposikia maneno haya, oh, unasikia uweza wa Mungu, unasikia habari za uwezo wa Mungu. Ziamini habari hizi, sababu ndani yake kuna uweza wa Mungu. Ndani ya maneno haya kuna nguvu za Mungu. Amen. Kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu. Angalia tena Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 16. Kitabu Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake. Mwenye uweza na nani? Mwenye uweza na nani? Mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye peke yake mwenye uweza. Oh, maneno haya natamani watu wangalifunuliwa kwamba hakuna mwingine mwenye uweza, ni Yesu peke yake, ni yeye peke yake mwenye uwezo usiokuwa na mipaka. Oh, wanadamu kama wangalijua kwamba yuko Yesu mwenye uwezo usiokuwa na mipaka, wangalimkimbilia Yesu leo, wangalimkimbilia Yesu leo. Wagonjwa ambao umeambiwa kwamba wana magonjwa ambayo hayaponyeki, wangejua kwamba yuko Yesu peke yake mwenye uweza, wagonjwa wangalimkimbilia Yesu, wangalimkimbilia Yesu. Watu wenye matatizo ambayo yameshindikana kila mahali, kama wangalifunuliwa wakajua yuko peke yake mwenye uweza, oh, wangalimkimbilia Yesu leo. Amen. Maana ni yeye peke yake mwenye uweza, wengine wote wana uwezo. Uwezo una mipaka.
Lakini uweza hauna mipaka. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu hata wakati ule akina Martha na Mariamu wakaambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yetu hangalikufa. Hawakujua kwamba ni Yesu peke yake mwenye uweza. Come on. Hawakuwa na huo ufunuo. Wakasema, lakini tunajua lolote tutakaomwomba Mungu atatenda. Akawaambia, ndugu yenu atafufuka. Lakini bado kwa sababu walikuwa na ufunuo, wakasema, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Atafufuka siku ya mwisho. Akawaambia, huo ufufuo mnaosema wa siku ya mwisho, mimi ndimi huo ufufuo na uweza katika jina la Yesu. Mimi ndio huo uweza utakaofufua watu siku ya mwisho. Mimi ndiye nafufua. Kwa hiyo ninaposema ndugu yenu atafufuka, nina maana atafufuka leo. Leo atafufuka katika jina la Yesu. Oh, Yesu anao uweza. Yesu anao uweza. Yesu anaposema nao uweza, hazungumzii kesho, hazungumzii siku ya ufufuo, hazungumzii wakati mwingine, anazungumzia sasa. Anazungumzia sasa. Anazungumzia leo. Aliposema ndugu yenu atafufuka, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Wewe, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ndugu yenu atafufuka leo. Wewe unapona siku ya leo. Mkono wa Bwana wenye uweza uko mahali hapa leo katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Come on. Uweza wa Bwana. Akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Akiwaambia kwamba mimi ndio huo uweza wa Bwana wa kufufua wafu, na leo ndugu yenu atafufuka. Laiti watu wangalijua kwamba uko mkono wa Bwana wenye uweza, watu wasingehangaika hivyo. Lakini mambo haya Mungu ameyaweka makusudi katika hali ya mafumbo, ili wale tu wanaomtafuta Bwana, wale tu ambao wana kiu na njaa, hao ndio watafunuliwa. Hebu angalia katika watu wote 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 walivyojaa, kila mahali umejaa, lakini ni wewe umekuja hapa, wewe mwenye kiu, Bwana atakupa maji ya uzima, utakunywa. Amen. Bwana atafanya chemichemi ya maji katika moyo wako, na bila shaka utapokea katika jina la Yesu. Yeremia sura ya 10 mstari wa 6. Yeremia sura ile ya 10 na mstari ule wa 6. Tuendelee kuona jinsi ambavyo uko uweza wa Mungu kwa ajili yetu. Amen. Uweza wa Mungu upo kwa ajili yako wewe ambaye umeamini uweze kuona ukuu wake Bwana. Yeremia sura ya 10 na mstari ule wa 6. Hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana, wewe ndiwe uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Haleluya. Jina lako ni kuu katika uweza. Na hilo jina ni jina gani? Jina gani hilo? Hilo ni jina la Yesu. Jina hilo ni kuu katika uweza. Hakuna jina lingine kama hilo. Jina ambalo halina mipaka katika utendaji wake, halina mipaka katika uponyaji, halina mipaka jina la Yesu katika kuokoa, halina mipaka jina la Yesu katika kufanya miujiza. Hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana, wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Ndugu zangu, jina hili la Yesu sio jina la kawaida. Kama watu wangalijua, wangalikuwa naliimba jina la Yesu masaa 24. Maana kila unapolitamka kuna uweza ndani ya jina hili, na Huwezi kulitamka bure. Kila unapolitamka jina la Yesu katika uweza wake, ujue yako mambo yanayotendeka. Sikiliza, hata wakati wa Agano la Kale wako watu ambao walifunuliwa ya kuwa Mungu ni mwenye uweza, ni Mungu ambaye hana mipaka katika utendaji wake. Daudi alikuwa miongoni mwa watu ambao walipata ufunuo. Ndio maana ukisoma habari za Daudi, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Daudi alishinda kila alikokwenda. Daudi alikuwa ni mtu wa kushinda vita. Hakuna wakati wowote ambao Daudi alishindwa vita. Ndio maana maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Daudi alishinda kila alikokwenda. Lakini siri ya Daudi, siri mojawapo ya Daudi kuwa mtu wa kushinda, alijua ya kwamba Mungu aliyekuwa amemwamini, Mungu aliyekuwa Mungu wake, alikuwa ni Mungu mwenye uwezo. Alikuwa ni Mungu mwenye uwezo. Leo hata ndani ya kanisa wako watu wameokoka, wako ndani ya kanisa, lakini bado hawajafunuliwa kwamba Yesu waliyemwamini ni Yesu mwenye uweza katika mambo yote. Kwa hiyo utakuta bado mtu ameokoka, watu wanababaika. Akipata shida anababaika, anababaika. Huyu hamjui mtu aliyemwamini. Lakini tangu zamani za kale, katika kila kizazi wako watu ambao walipata ufunuo ya kwamba Mungu alikuwa ni Mungu mwenye uweza, na mmojawapo alikuwa ni Daudi. Angalia habari za Daudi, jinsi ambavyo hii ilikuwa ni sababu mojawapo ya Daudi kuwa mtu ambaye alikuwa anauona ushindi. Alikuwa anauona ushindi kila alilolifanya. Daudi alikuwa anashinda. Alipata ufunuo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari ule wa 10 mpaka mstari ule wa 12. Kwa hiyo Daudi alimhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako. Sikiza Daudi anasema, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda. Angalia hilo neno hilo kushinda. Daudi analitumia neno hili kushinda, akijua kwamba uweza wa Mungu huu daima utampatia mtu kushinda na hakuna kushindwa kamwe. Kwa hiyo analitaja hilo neno hapa, Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako. Huyu mtu alikuwa na mafunuo sana. Daudi, nikisoma maneno yake Daudi alikuwa na ufunuo yani zaidi ya binadamu tunaoishi leo. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Hey. Yaani nampenda Daudi kwa mafunuo aliyokuwa nayo, na mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kwanza anasema hivi, mkononi mwako mna uweza na nguvu. Alafu anarudia tena, mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Haleluya, haleluya. Daudi akajua kwamba katika mkono wa Mungu kuna uweza na nguvu, tena katika mkono wa Bwana kuna kuwatukuza na kuwawezesha watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Daudi, zamani sana kabla hajazaliwa Yesu. Huyu mtu anafunuliwa mambo ambayo hata leo katika kizazi hichi cha Agano Jipya, kizazi hichi Tulicho nacho bado watu hawana uelewa na ufahamu huu kwamba katika mkono wa Bwana kuna uweza na nguvu, kwamba katika mkono wa Bwana kuna kuwatukuza na kuwawezesha watu wote. Ni jinsi gani Daudi aliweza kufanikiwa sana kijana huyu katika utawala wake, maana Mungu alimuinua akamfanya kuwa mfalme. Sikiliza, sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kukuinua akakupeleka katika nafasi ya juu kama huna ufunuo kwamba Mungu ni nani. Hujui hata kwamba katika mkono wa Bwana kuna uweza. Huelewi kwamba katika mkono wa Bwana kuna kuwatukuza wanadamu, kuna kuwawezesha watu wote. Hujui. Mungu si Mungu wa wapumbavu, Mungu wa wajinga. Mungu anatembea na watu ambao wanamjua. Mungu anatembea na watu ambao wanamfahamu. Mungu yuko pamoja na watu ambao wana uhakika wa asilimia zaidi ya 100, hawana mashaka ndani yao. Wanajua huyu Mungu ni Mungu ambaye ndani yake kuna uweza. Huyu Mungu ni Mungu wa kuwawezesha wote, ni Mungu mwenye kuwatukuza watu, ni Mungu ambaye ndani yake kuna kushinda, kuna nguvu, kuna utukufu. Na namna hiyo wewe ukiwa katikati yake uko ndani ya kushinda, uko ndani ya utukufu wa Bwana, uko ndani ya uweza wa Bwana, uko ndani ya uweza wa Bwana. Huwezi kuwa na mashaka na wasiwasi katika neno lolote lile, katika jina la Yesu. Na namna hiyo una uwezo wa kumwona Mungu akikupeleka hatua baada ya hatua, na kwako wewe huko ni kushinda, na unajua huko kwenye mkono wenye uwezo wa Bwana, wenye kuwainua wote, wenye kuwatukuza wote, na unajua uko mkono wa kukuinua kwa sababu ni mkono wenye uweza katika jina la Yesu. Huwezi kuwa mtu lialialia tu, unalialia unalialia. Unajua anapo mtu kama analialia kwa kukosa imani namna hiyo, Mungu na yeye anakuacha, kwa sababu Mungu anasema hatuwezi kumpendeza kama hatuna imani. Lazima uwe na imani, uwe na imani, uwe na uhakika wa Mungu wako. Unajua hata wale vijana akina Meshaki, Shadraka na Abednego ambao wakisema kama ni kwenye moto tutupeni kwenye moto, wala hatuna wasiwasi. Walikuwa na imani na tena walikuwa na ujua uweza wa Mungu. Walikuwa wanajua kwamba wako katika mkono wa Bwana, maana ni Bwana aliyesema kwamba nimekuchora katika kitanga cha mkono wangu. Na kwa sababu amekuchora kwenye kitanga cha mkono wake, huo mkono una uweza, huwezi kuwa na mashaka. Upo katika mkono wa Bwana, wewe uko mahali salama, uko mahali salama, huwezi kuwa na wasiwasi katika jina la Yesu. Ndio maana vijana wale wakawa wana wasiwasi, kwamba wewe mfalme, kama unataka kututupa kwenye moto, tutupe tu, tutupe kwenye moto, lakini kamwe hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Walijua Mungu wanayemwabudu ni Mungu mwenye uweza. Walikuwa wanajua kwamba ni Mungu ambaye amesema kwamba watapita katikati ya moto hawatateketea, hawatateketea. Ni Mungu mwenye uwezo. Lakini leo watu wana, yani akiona moto kidogo, itakuwaje? Tutapita kweli hapa? Humjui Mungu, sababu Mungu amesema mtapita kwenye moto hamtateketea. Amen. Kwa hiyo mtu akiona moto anaanza kulalamika, unajua huyu hamjui Mungu. Hamjui Mungu, hajui uweza. Na watu waliokoka lazima tujue uweza wa Mungu, lazima tujue uweza wake Yesu. Leo tunababaika na kuwa na hofu na wachawi, tunaogopa wachawi, hatuujui uweza wake Bwana. Ukiujua uweza wa Bwana huwezi kuwa na wasiwasi, huwezi kuwaogopa wachawi, ukaogopa uganga katika jina la Yesu. Unakumbuka habari za Elisha wakati walipokuwa wamezungukwa na maadui pale katika kilima. Yule mtumishi wake akawa anakuja na babaika, Bwana wangu, Bwana wangu, tumezungukwa na maadui pande zote. Akaambia, wewe acha kubabaika, hujui uweza wa Mungu ninayemtumikia. Haujaujua uwezo wa Mungu ninayemtumikia. Akaomba, Bwana, hebu mfunulie apate kuona walio upande wetu.
Alipofunuliwa akaona majeshi ya malaika yamezunguka mahali pale, majeshi ya malaika yamezunguka. Oh, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui, katika jina la Yesu. Usiogope hata ukiona maadui, hata ukiona kwamba kuna uadui, lazima ujue walio upande wetu ni wengi, walio upande wetu ni wenye nguvu, walio upande wetu ni wenye uwezo. Uwezo wa Bwana uko pamoja na wewe. Uwezo wa Bwana uko upande wako katika jina la Yesu. Huna sababu ya kuogopa. Lakini kama hujui, utaogopa, yani sasa tumesikia huyu mtu ni mchawi, ni mchawi. Wewe, walio upande wako wana uweza kuliko mchawi. Walio upande wako wana nguvu kuliko za kwake. Amen. Sasa Daudi aliwatambia sana maadui zake wakati wote. Yaani maadui wakijileta tu, wakiingia tu kwenye 18 za Daudi, anawafyeka wote. Fya! Alikuwa anatembea na uwezo wa Bwana. Na ndivyo ilivyo leo. Mtu anayemjua Mungu, ambaye anajua kwamba katika mkono wa Bwana kuna uweza, na tena anajua kwamba mkono wa Bwana ndivyo Bwana alivyotuchora katika vitanga vyake. Huna sababu ya kuwa na hofu. Huna sababu ya kuogopa. Yuko Mungu aliye Mungu wake mwenye uweza wote. Yuko Yesu aliyekuokoa mwenye uweza wote. Yesu anakujua wewe. Wajua kuna watu ambao hawafahamu kwamba Yesu anawajua. Hivi kweli Yesu ananijua mimi? Watu wote hapo waliko duniani, dunia yote hii, kuna watu si bilioni 8 si wangapi? Hivi kweli Yesu atakuwa anajua kwamba kuna mtu kama mimi niko hapa, niko hapa Luguruni hapa, nakaa kwenye mtaa huu, sio msigani, sio, anajua kweli? Nakwambia Yesu anajua. Yesu anajua habari zako. Alimwambiaje Nathaniel? Nathaniel wakati anakuja kwa Yesu alikuwa anakuja na macho ya utafiti, kwamba huyu Yesu ni nani? Alipokuja, alipomwona akamwambia, Myahudi kweli kweli, wala kuna hila ndani yake. Umepataje kunijua? Umepataje kunijua? Sema, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Nalikuona. Ayayayayaya. Yule mtu pale pale akasema huyu Yesu sio wa kawaida, ananijua Yesu, ananijua. Nakwambia Yesu anakujua. Yesu anakujua. Yesu anakujua. Amen. Sikiliza, hata shida ulizo nazo anazijua. Alikuwa anasubiri tu uje hapa siku ya leo aione imani yako. Alafu na yeye aone kwamba je, huyu mtu ananiamini? Anaamini uweza wangu? Je, atakuja kweli kusikia neno na kusikia habari zangu na uweza wangu? Anaamini na amekuona umekuja hapa leo. Mimi nakwambia hapa utatoka bure leo. Leo hutoki bure. Leo hutatoka bure. Leo hutatoka bure. Haijalishi una matatizo gani, lakini nakwambia huyo Yesu tangu ulipokuwa chini ya mtini, wakati uko kule nyumbani kwako, wakati unawaza kwamba oh, siku ya Jumatano nitakwenda nikasikia lile neno, siku ya Jumatano nitakwenda kanisani. Yesu alikuwa anakuangalia. Yesu alikuwa anakuangalia, na leo umekuja umeketi mahali hapa. Oh, uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Uwezo wa Bwana kuponya uko mahali hapa. Uwezo wa Bwana kufungua uko mahali hapa. Amen. Na anza kuamini mapema kwamba umefika mahali ambapo utakutana na msaada wa Bwana leo katika jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu sura ya 36 na mstari ule wa 22. Ayubu 36 22. Tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Ni nani afundishaye kama yeye? Tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Sikiliza, umekuja mahali hapa kwenye uweza wa Mungu. Mungu kwa uweza wake Anatenda mambo makuu, anafanya mambo yapitayo fahamu za wanadamu, anatenda makuu yapitayo akili zetu wanadamu, anatenda mambo makuu yaliyo zaidi ya uwezo wa wanadamu. Uwezo wa wanadamu umeishia mahali fulani. Sikiliza, huenda wako watu waliohusika sana na tatizo lilo nao na kwa muda mrefu, huenda ni kwa miaka mingi, huenda umetumia fedha nyingi, kama yule mwanamke mwenye kutokwa na damu ambaye alitumia fedha na mali zake nyingi, akauza vitu vingi kwa ajili ya matibabu yake, wala kusimfai kitu. Lakini alipokutana na uweza wa Yesu, alipokutana na Yesu, mwanamke yule akaazimia moyoni mwake akisema, nitalishika pindo la vazi lake Yesu. Na alipolishika pindo la vazi lake Yesu, pale pale akapokea uponyaji, sababu alimwendea Yesu mwenye uweza, mwenye nguvu za Mungu zisizokuwa na mipaka. Leo umekuja katika uweza wa Yesu, mtu ambaye anatenda mambo makuu kwa uweza wake, kwa uweza wake. Mimi sijui kwamba mambo makuu ambayo unataka Bwana akutendee leo katika maisha yako kwa uweza wake. Mimi sijui. Mimi sijui mahitaji yako. Mimi sijui maombi yako. Ninachokuhakikishia ni kwamba lolote lile ambalo umekuja nalo siku ya leo, uweza wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa. Uweza wa Bwana wa kufungua uko mahali hapa. Uweza wa Bwana wa kutenda mambo makuu leo uko mahali hapa. Na kwa sababu hiyo Bwana atatenda mambo makuu kwako sawa sawa na mahitaji yako katika jina la Yesu. Amen. Ndio, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Yesu Kristo kwa uweza wake akautoa uhai wake, kwa uweza tena akautwaa. Hakuna kiumbe mwingine mwenye uweza huo ambaye anaweza kutoa uhai akautwaa tena. Hayuko, hayuko. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo mtu huyu hapatwi na mauti, hapatwi na mauti, yani hawezi kufa. Kitendo kile cha kutoa uhai, akafa, akazikwa, akafufuka kama alivyosema. Maana ni kwamba Yesu hawezi kufa, hafi. Na hata Biblia inasema kwamba alifufuka hivyo, wala mauti haimtawali tena, hawezi kufa. Ilishindikana kufa mara ile na hawezi kufa, yani haiwezekani. Yeye anao uwezo. Oh, mtu mwenye uwezo hawezi kufa. Mwenye uweza hawezi kufa. Mwenye uweza hawezi, isipokuwa yeye anao uweza wa kuwafanya hata wale waliokufa wakafufuliwa tena katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo alimfufua Lazaro, aliwafufua na wengine wengi. Yeye mauti haimtawali, yuko juu ya mauti. Ndio maana yake. Unajua hakuna kitu kinatishia wanadamu duniani kama mauti, kama kifo. Mtu akitajua habari za kufa, ukitaka ushindwe uchawi, mwambie mtu utakufa wewe. Mchawi huyu, jamani, huyu ni mchawi, anataka kuniua mchawi. Watu wanaogopa kufa. Atapiga kelele, na hiyo peke yake anaweza polisi akaripoti na ukafunguliwa kesi kwamba huyu mtu amesema utakufa, sielewi anataka kufanya nini, anataka kuniua au amesema nitakufa. Huo wote ni uoga, uoga wote huo. Mtu anajihami asije akafa kweli. Sasa Yesu yuko juu ya mauti. Amen. Biblia sehemu nyingine inasema kwamba anazo funguo za mauti na kuzimu. Zile funguo zile anazo yeye mfukoni. Yeye mwenyewe hatawaliwi na mauti, na hiyo mauti funguo anazo.
Na hata ile siku ya mwisho ya hukumu, mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto. Ndio maana wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu uliyemwamini Yesu, ambaye yeye mauti haimtawali, uliyemwamini Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu, ndio kusema kwamba hakuna mauti yoyote ambayo itatokea bila ya ruhusa yake Yesu. Haipo. Lazima ya ruhusu. Unaweza kuniuliza, sasa kama ni hivyo, kwa nini Yesu anaruhusu mauti nyingi tu zinatokea? Kwa nini? Ndio. Wale wote ambao hawaamini katika uweza wake, hawatumainii uweza wake, hawaamini uweza wake, hawa wameachana nao, hana mpango nao. Kwa hiyo mauti kama itakuja huko kwao, hao walio waovu watajijua wenyewe. Yeye anasema macho yake yanawaelekea wale wamchao, wale wamwaminio, wanaoamini katika Kristo, wanaoamini katika uweza wake, wanaoamini katika neno lake, wanaoamini katika imani yake. Hao hakuna mtu anaweza kuwagusa, maana uwezo wa Mungu uko pamoja na wote wamchao, wote waaminio, wanaishi katika uwezo wake Bwana. Hao ukiwagusa, neno linasema unaigusa mboni ya jicho lake Bwana, maana uwezo wa Bwana unawafunika wote waaminio katika jina la Yesu. Amen. Lakini sio hilo tu, wakati wowote ule tunapomwendea Mungu katika uhitaji, tujue Yesu anao uweza, na katika huo uweza, lile hitaji letu ni jambo lililo dogo sana katika uweza wa Mungu, ni dogo mno. Anaachilia ka uwezo fulani kadogo, wewe shida zako zote zimeisha. Unamkumbuka Sara? Sara alikuwa tasa, si ndio? Yule mke wa Ibrahimu alikuwa hazai, lakini wakati mmoja malaika walipomtembelea Ibrahimu wakamwambiaje? Majira kama haya mwakani Sara mkeo atakumbatia mwana wa kiume. Maandiko yanasema kwamba Mungu aliachilia uwezo kidogo tu kwa Sara wa kushika mimba na kuzaa. Kwa hiyo mimi nikwambie, tatizo ulilo nalo kwake Mungu ni jambo lililo rahisi, anaachilia tu uwezo kidogo. Kama ni afya, anaachilia tu uwezo kidogo wa wewe kupata uponyaji. Anaachilia tu uwezo kidogo wa hitaji lako lile ambalo unahitaji, uwezo kidogo sana, kidogo sana. Hebu kumbuka, uwezo wa Mungu ndio ulioumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoko. Kwa hiyo uwezo ambao unahitaji wewe kwa ajili ya shida zako ni chembe ndogo sana. Si nifananishe na nini? Labda si na chembe ya vumbi, si na nini? Ni kidogo sana. Ndio iliachiliwa hiyo kwa Sara. Sara akapata mtoto. Sasa kama ni hivyo, wewe unafikiri unahitaji nguvu za Mungu za kiasi gani? Ni kitu kidogo sana unahitaji kifanyike kwako, na uweza huo leo uko hapa. Huo uweza leo uko hapa. Huo msaada kidogo sana wa Mungu ambao unauhitaji wewe kwenye maisha yako, ili maisha yako yabadilike, utoke hapo ulipo, unahitaji huo msaada ni chembe ndogo sana, na leo msaada uko hapa. Nasema uko hapa katika jina la Yesu. Angalia Waebrania sura 11 mstari ule wa 11. Waebrania 11:11. Waebrania 11:11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo. Alipokea nini? Alipokea nini? Sio uweza, ni uwezo. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alipokuwa amepita wakati wake wa kuzaa, maana yake ni nini? Umri wa Sara kupata watoto ulipita.
Wakati huu alikuwa na miaka 89, ni kikongwe, ni bi kubwa, ni bibi, au kwa Kiswahili kile cha ndani tungemwita ajuza. Tunamfahamu ajuza? Yaani ajuza ni bibi ambaye yani hata wale wajukuu zake wana bibi mwingine huko. Sasa huyu sio bibi tena, huyu ni ajuza, ni mzee. Wakati wake wa kuzaa umepita. Lakini maandiko yanasema kwamba akapokea nini? Akapokea nini? Akapokea uwezo. Hata sisi tunapookoka, Mungu anatupatia kabisa fulani kidogo kakuokoka ili tuache dhambi. Yaani ni rahisi sana, yaani ni msaada kidogo sana, ili mradi huyu mtu aonyeshe kwamba ana haja kweli ya kutubu dhambi na kuacha aishi maisha yanayompendeza Mungu. Yaani unahitaji uwezo kidogo sana wa kimungu. Biblia inasemaje katika Yohana 1:12? Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo ili wafanyike kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Sana kidogo sana. Ndio mimi nashangaa kwa nini watu hawaokoki, sababu kuokoka ni rahisi sana, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zangu. Tunapokea nini? Tunapokea nini? Tunapokea uwezo kutoka juu. Huo uwezo, wewe sehemu yako ni kuwa tayari kutubu dhambi zako na kuziacha na kumwamini Yesu ili uishi maisha ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa nguvu zetu wanadamu hatuwezi. Lakini yeye mwenye uweza tunapomwendea anatupa uwezo kidogo tu, then tunasamehewa dhambi zetu, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu, tayari tunaanza kutembea na kuishi katika uweza wake Mungu. Amen. Amen. Ni hivyo. Tatizo lilo nalo labda ni ugonjwa au una vifungo, una matatizo fulani, unahitaji uwezo mdogo sana wa Mungu kutoka katika uweza wake. Yaani kama ni kukugusa, ni kama tu unaguswa namna kidogo, unaguswa hivi, na Mungu akikugusa tayari ule uweza wake unakuwa umeingia ndani yako, unafanya jambo lile ambalo ulikuwa unalihitaji. Ndio maana Yesu akasema, mtaweka mikono juu yao walio dhaifu, nao watapata nini? Watapata nini? Watapata afya. Sababu tunapoweka mikono namna hiyo, uwezo wa Mungu unaotokana na uweza wake unaingia kwa yule mtu aliye dhaifu, kwa yule mtu aliye mgonjwa, na ule uwezo wa Mungu unashughulika na lile tatizo, mtu yule anafunguliwa, anakuwa mzima. Nasema hivi, jioni ya leo, mkono wa Bwana wenye uweza uko mahali hapa, uko mahali hapa, uko mahali hapa. Na utakapokugusa huu mkono, utakapokugusa huu mkono, uwezo wa Mungu utaingia ndani yako na kufanya yale ambayo kwa namna ya kibinadamu haiwezekani, maana mkono wake Bwana na uweza wake utakuwa juu yako siku hii ya leo, jioni ya leo. Uwezo wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa, uwezo wa Bwana wa kufungua uko mahali hapa. Maandiko yanaeleza juu ya Yesu kwamba wakati alipokuwa anahubiri Injili, akizunguka huku na huko, uweza wa Bwana ulikuwa juu yake, Roho Mtakatifu. Pepo wakawa wanatoka, nguvu za giza zikawa zinaondoka, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanawekwa huru. Ule ulikuwa ni uweza wa Bwana. Ona, ona uweza wa Bwana jioni hii ya leo mahali hapa. Uko uweza wa Bwana wa kuponya, uko uweza wa Bwana wa kufungua, uko uwezo wa Bwana wa kubadilisha mambo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaliamini neno hili? Haleluya, haleluya, haleluya. Sioni tena Haja ya kuendelea kuhubiri mahali pale uliposimama. Simama. Simama. Simama.